Kwa hiyo Yanga itakuwa kwanza kuleta kombe la klabu bingwa.
Kwa hiyo tuta bado
Yanga anaonekana mbele.
Sasa tudili kwenye kundi lako, kundi la Young African. Tunajua Simba tayari kaaga mashindano na kwenye mashindano haya ya ligi mabingwa barani Afrika, katika zile timu tatu mnyama naye yupo ambaye ameaga kabisa bila kucheza mechi ya mwisho. Young African bado ana nafasi. Je, Young African tumpatie nafasi kwamba anatoboa au atoboi?
Ndio maana nakwambia Yanga tuko mahututi. Sio kama umenielewa hapo. Lakini sio kila anaenda mahututi anakufa. Tumemwona mfano Profesa J alienda mahututi akapona, Gigimani alipona mahututi. Yanga Africa sisi huyu daktari wetu akikubali kumfunga nani Plaminani, kubali kumfunga na FAR Rabat, sisi tutakuwa tuna kibarua sasa cha kumfunga huyu mgeni goli hizi hata mbili zitatutosha kwa ajili ya penalti.
Hapana, inategemea yule kafungwa ngapi.
Sawa, lakini sisi tunachokiomba hapa Ahali atuani afanye kazi, asije wakapeana ule kwamba Mwarabu mwenzangu. Kwa hiyo sisi wana Yanga mpaka hapa tulipo tuko mahututi, tuongee kiukweli. Yaani mwaka huu Yanga akiingia robo, nilikuwa namuomba injinia achukue bilioni 1, kila mchezaji ampe milioni 100 100 na mwanamke mmoja.
Sasa wanaenda kuua.
Nakwambia tukiingia robo Yanga Africa, naomba mchezaji apewe milioni 100 na mke mmoja.
Sasa hapo anaenda kuua tena kipaji shetani.
Hiyo ni kama ongera. Hivi wewe jiulize kwenye katundu kashindano tupite afu tuingie robo. Yaani mechi ni ngumu.
Sio muda kutoka tena.
Sisi tuingie robo kwanza tutoke kwa hatua ya makundi. Lakini kupitia kwenye katundu kashindano. Nakwambia Yanga tuko mahututi.
Yanga alianza vizuri. Unaona sehemu gani Young African alifeli sana mpaka leo hii mnaanza kuwa mechi ya mwisho mnaemea mipira?
Mechi ambayo imekuja kutufelisha kwa Ahali mimi silaumu sana. Lakini mechi ya juzi ambayo tumepigwa goli moja na FAR Rabat. Yaani FAR Rabat
Lakini nanili Young African amepelekewa moto mwanzo mwisho.
Katika timu ambazo zimecheza Yanga kacheza vizuri zote, kafungwa tu bahati mbaya na nani FAR Rabat. Tuliona ile goli ambayo alipiga Dube likagonga mwamba. Ile ilikuwa ni bonge la goli. Sema bahati mbaya ndio maana tumefungwa. Mechi mbovu au timu mbovu wake inafungwa kipindi cha kwanza. Lakini ukiona kipindi cha pili timu inafungwa, ujue ni timu. Kwa hiyo sisi FAR Rabat ndio kaja kutuweka mahututi. Yaani ile goli tu ndio limetutoa mchezo, lakini Ahali awala silaumu kwa kuwa nimecheza na Giant makombe 12 Afrika, kucheza nafu na kula naye suluhu. Wanangu
Weka ahadi kwamba Young African anaenda robo finali. Kama unaiona Young African kwenda robo finali, weka ahadi.
Mimi naona japo ni kwenye katundu kashindano, iwe penalty iwe vyovyote. Kwa jinsi Yanga navyoiona, tusipoenda robo finali, naweka hadi ndugu mwandishi wa habari, duniani hakuna kitu chenye thamani kama mkono wa kulia. Mkono wa kulia ndio unakula. Mkono wa kulia mtu akikosa ndo unampiga ngumi wewe. Mkono wa kulia ndo unahesabu hela. Mkono wa kulia ndo unampapasa baby baby. Sasa nisipoingia robo, naomba shabiki wa Simba my face akiwemo na mganga wa Yanga yule, namjua yule mganga wa Yanga William wa Simba, utaponiona hilo swala serikali sasa sema tuingilie. Naomba serikali isiingilie. Unajua lile panga refu kama la Farao, waende kwenye jiwe katikati ya rami pale kuna jiwe walinoe au kama vipi nini, walinolewe kwenye paja la Masai. Mapaja ya Masai ni magumu. Kwenye paja la Masai hilo panga walinoe, hilo panga walinoe kwenye paja la Masai. Alafu hilo panga wanikate mkono wa kulia. Alafu huo mkono wa kulia wampelekee mke wa Ahmed Ally. Mke wa Ahmed Ally ausukumie chapati. Wewe unasema namsagia mme wangu mkono baba Rabiati tunaudhalilisha. Alafu hilo swala serikali ya mipira isiingilie tena, isifie sema utani wa jadi wanajua na wao kama mimi siingii robo.
Sure kabisa.
Nakwambia hii ahadi itekelezwe. William wa Simba ndo akate mkono. Mimi naingia robo, japo nitapitia kwenye tundu la shindano. Mimi niko mahututi, lakini na uhakika lazima niingie.
Wanasema ahadi zako siku zote huwa unaweka ahadi, lakini huwa unakimbia na unaanza kuomba msamaha. Sasa hii inakuwaje ikitokea kwamba Young African hajafuzu kwenye hatua ya robo finali?
Nakwambia hivi, nikikimbia nao wana miguu wanikimbize kama siingii robo. Nakwambia robo naingia. Narudia tena, nisipomfunga, nisipoingia robo, washabiki wa Simba wanikate mkono, afu wa mkono wapeleke British pale.
Okay, kwa kumalizia sasa, shetani wa Yanga kwamba Depu mwanzo alivyosajiliwa na Young Africans, mechi akacheza ya kwanza akafunga, mechi ya pili akafunga bao mbili, akaonekana bonge moja la mchezaji, lakini baada ya mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kidogo ameonekana sio Depu ambayo ulimuona kwenye mechi ya kwanza na ya pili. Je, unamzungumziaje Depu kwamba ni usajili ambao bado vile vile mmepigwa, au unamuona Depu ni bonge moja la mchezaji aendelee kuwepo, au kwenye mechi ijao Depu aanze au aanze Dube?
Dep mimi Dube atakaa pembeni kwa kuwa kateleza kidogo. Ila ni namba 9 iliyosimama. Ile namba 9 imefanyaje? Imesimama. Ila sema bado klabu bingwa kidogo, yani ni kidogo, lakini yule mtoto anatisha. Dube atawekwa benchi. Alafu kule
Lakini hajapiga hata shuti lolote kwenye mechi ya FAR Rabat. Dube ameingia second half lakini pia amepata on target.
Yule ni Dube, ni mtu ambaye amezoea nini? Maklabu bingwa, lakini huyu hapo namuongelea namba 9 Sawa, sijakataa, lakini siku zote mpira unakukataa.
Cheza Ulaya yule.
Hata wewe mwenyewe unaweza kawa siku moja unavaa nguo unapendeza, lakini siku nyingine nguo hiyo ikakukataa, watu wakakuona mbaya. Kwa hiyo dogo namwamini. Huyu dogo namwamini na atatufikisha pakubwa. Hata Dube ni mzuri, lakini Sio umri.
Au umri umeenda. Watu wanaanza kusema kwamba mchezaji gani anatoka Ulaya anakuja kucheza, anacheza Tanzania.
So Tanzania si timu kubwa.
Kutoka Ulaya.
Sawa, kwani Ulaya kitu gani? Hiyo maswala ya zamani usiyakalili ndugu mwandishi wa habari. Sasa hivi Tanzania inatisha. Mtu akija huko anapata umaarufu, anapata na pesa. Waacheni masuala ya ushamba. Nakwambia hivi, huyu dogo ni namba 9 iliyosimama na atatufikisha mbali. Sasa hivi Dube atakaa kwanza kwenye benchi. Mbona muongelee Ukero? Wewe achana naye. Wewe kiungo kile achana naye, ni shida. Mguu mmoja wa Ukero ule. Ni sawa sana kikosi chote cha Simba. Sio kikosi chote. Sawa sana wachezaji wanne wa Simba.
Au sawa sana Mangungu.
Umenikumbusha jua Mangungu bana. Mimi washamba nyinyi washabiki wa Simba. Unajua nyinyi washabiki wa Simba ni washamba. Washamba nyinyi. Si niseme kenge. Ule eti kama malaika wa Simba. Yule mjue eti malaika unamjua yule anaoipenda Simba kuliko babake mzazi yule chupo na Kuliko hata mke wake.
Hata familia yake.
Yaani eti anakaa anamuongelea Mangungu. Mangungu kafanya nini? Ndio kafanya nini? Wachezaji wa Simba ni wabovu.
Sio Mangungu.
So Mangungu kafanya nini? Mangungu kafanya nini baba wa watu? Kafanya nini Mangungu yeye kafanya nini? Hajawahi kufanya kitu chochote. Mangungu yeye anaboresha timu. Kinachosababisha Simba wewe mbovu na kijua?
Nini mtu ambie sasa shetani?
Si engineer. Si engineer mtu mzuri yule.
Sio Mangungu.
Hakuna, yani ule mfumo wa mpira wa zamani, engineer akaja akaleta mfumo mpya. Mfumo wa kisasa.
Kwa kumbe Simba wanatakiwa kwenye pesa zao wamlaumu engineer na sio Mangungu.
Tena waje wamlambe nyayo, engineer tunaomba utufundishe mpira. Ni sawa sawa kama wewe ulikuwa unakaa kwenye nyumba ya udongo. Sasa unaona mwingine kaja kajenga gorofa. Wewe unakalia kwenye nyumba ya udongo. Yaani Simba mpira unaopiga ni wa zamani yani.
Okay, neno moja kwa Mangungu.
Mimi natema Mangungu kwa ulioyafanya Simba ni makubwa. Mimi nataka nimwache mke wangu Mama Rabi ati wiki mbili umpata mimba. Yeye nikitaka kitoka kufanana na mimi kija nisaidie kinaweza kikawa kina akili kuliko wewe. Na wakimwachia Simba Mangungu, Simba inakufa kabisa. Akili moja ya Mangungu ni sawa sana viongozi wote wa Mamelodi Sundowns.
Acha wewe.
Mangungu. Mangungu yani yule kiongozi yule. Yani yule kiongozi hata akija Yanga pala anaongoza yule.
Mangungu.
Akija Yanga anaongoza, anaweza akawa anasaidia na engineer. Kile kichwa chena nacho.
Kumbe upo pamoja na wale wanasema Mangungu apepewe.
Tena Mangungu apepewe kabisa. Tena narudieni tena ukaleo yafanya Mangungu. Nilikuwa unaomba wana Yanga wote Tanzania ambao tuna wake zetu tumpe Mangungu kwanza na nini kidogo. Kafanya makubwa Mangungu. Wewe wana Yanga wote kama tuna wanawake zetu tumpe Mangungu kwanza kidogo kidogo. Asifanye vile kocha abusu kwenye midomo wake zetu. Mwa, mwa, kafanya makubwa Mangungu.
Mangungu oye.
Mangungu oye, Mangungu big up.
Shukrani.